Morrison Aucho aliamsha kambini Yanga. Masta tegemeo wa Yanga Khalid Aucho na Bernard Morrison wamerudisha tabasamu kwa kocha Nasreddine Nabi baada ya kupona majeraha yao, na Alhamisi walikuwepo katika kikosi cha timu hiyo kilichocheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbuni ya mkoani Arusha. Nyota hao wote walikuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki mbili wakisumbuliwa na majeraha mbalimbali kabla ya juzi kurejea uwanjani kuungana na wachezaji wenzao. Yanga ipo kambini ikijiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Ruvu Shooting watakaocheza Jumatatu, sambamba na ule wa Ligi ya Mabingwa Afrika watakaocheza na Al Hilal ya nchini Sudani. Yote hiyo ataicheza uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Champion, kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi alisema kuwa amefurahi kurejea kwa viungo hao wenye mchango mkubwa katika kikosi chake. Nabi alisema kuwa viungo hao wote wawili wamepona majeraha yao sambamba na kuanza mazoezi ya pamoja na wenzao wakijiandaa na mchezo wa ligi na kimataifa dhidi ya Al Hilal ambao ni muhimu kupata ushindi. Aliongeza kuwa Morrison na Aucho wote walikuwa wakisumbuliwa na maumivu ya misuli ambapo wamepona baada ya kumaliza programu ya mazoezi ya binafsi huku akiwa chini ya uangalizi wa madaktari wa timu hiyo wakiongozwa na Sheki Mngazija. Na nukuu alichokisema: 100% Aucho na Morrison amepona maumivu yao ya misuli yaliyokuwa yakiwasumbua kwa muda mfupi kabla ya Alhamisi kujiunga na wenzao kujiandaa na michezo iliyokuwa mbele yetu. Wote hao wawili walianza kwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbuni FC ya mkoani Arusha. Wote walianzia nje kabla ya kuingia katika kipindi cha pili, alisema Nasreddine Nabi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification. Aziz Ki na jambo lake. Kikosi cha Yanga kinaendelea kujifua kambini Avic Town Kigamboni kwa maandalizi ya mechi zao zijazo, lakini mmoja wa nyota wa timu hiyo Stephane Aziz Ki ametamba kuwa amejipanga kufanya mambo makubwa msimu huu katika michuano ya CAF ili kuona Yanga inatoboa makundi. Aziz Ki alisema licha ya Yanga kurudi uwanjani wikendi hii kuvaana na Ruvu Shooting, lakini akili ya kila mchezaji wa kikosi hicho ni mchezo wa raundi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan, huku akipania kufanya makubwa kuendeleza rekodi alizonazo katika michuano hiyo. Msimu uliopita akiwa na ASEC Mimosas kabla ya kusajiliwa na Yanga msimu huo, Aziz Ki alitinga makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika na kukwama kwenye robo fainali baada ya timu hiyo ya Ivory Coast kuzidiwa ujanja na RS Berkane ya Morocco iliyotwaa taji na Simba waliokuwa kundi moja. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, Aziz Ki alisema juu ya uchu alionao kwa mechi hizo za kuamua kutinga makundi dhidi ya Al Hilal, akisisitiza hataki masihara kwenye mechi za kimataifa kwani ndizo zilizomleta Yanga na yupo tayari kuendelea alipoishia. Nyota huyo kutoka Burkina Faso alisema anajivunia kuwa Yanga kwani ni klabu kubwa na anaamini itafanya vizuri mbele ya Al Hilal, licha ya kukiri ni timu ngumu kwa vile wachezaji wote wameweka nguvu ili kutoboa na kutinga makundi, ikiwa ni mara ya kwanza tangu ilipofanya hivyo mwaka 1998. Na nukuu alichokizungumza: Yanga iliniona kupitia michuano ya CAF nikiwa na ASEC. Nikiwa kule nilifanya nililoliweza na sasa nipo Yanga, nitahakikisha na kuwa bora zaidi. Nataka kuendeleza rekodi kwa manufaa ya timu hii. Nina uzoefu kwa sasa na sitaki kufanya makosa pale nitakapopata nafasi. Naamini kwa kushirikiana na wenzangu tutafanya vizuri zaidi, alisema Aziz Ki aliyerejea kutoka kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Akiwa na ASEC aliisaidia kuipa taji la 28 la ligi kuu ya Ivory Coast kama ilivyo kwa Yanga, na amewaita mashabiki kwa Mkapa katika mechi ya mkondo wa kwanza itakayopigwa Oktoba 8 mwaka huu kabla ya kuwafuata Hilal kwao kwa mchezo wa marudiano utakaochezwa Oktoba 16 mwaka huu. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Dakika 180 zaipa nguvu Simba.
Dakika 180 ambazo Simba imezitumia kwenye mechi za kirafiki Zanzibar zimeipa nguvu ya kupambana dhidi ya Dodoma Jiji ambao watacheza nao katika mchezo ujao wa Ligi Kuu Bara. Kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu Juma Mgunda kesho kitatupa kete yake kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Dodoma Jiji unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mgunda ameliambia Champion kuwa mechi mbili ambazo amecheza Zanzibar zinawapa nguvu kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji, na nukuu maneno yake: "Mechi mbili ambazo tumecheza zimetupa nguvu kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji. Kikubwa ni kuona tunapata pointi 3 na wachezaji wapo tayari kutimiza wajibu wao. Mchezaji Jimson Mwanuke alipata maumivu lakini tunasubiri ripoti kutoka kwa madaktari. Wachezaji wengine wapo tayari kwa ajili ya kutafuta ushindi na tunaheshimu wapinzani wetu, alisema Mgunda. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele hapo ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo.